Kama ni mwoga mbinguni huendi. Mimi nakwambia ukweli wa maandiko. Ni lazima uwe na moyo wa kusema, na hasa kwa ajili ya kuwatetea wanyonge, hasa kwa ajili ya kukemea uovu. Ninajua mara nyingi jamii yetu inauliza viongozi wa dini, viongozi wa dini, viongozi wa dini. Viongozi wa dini wala hatupaswi kuwa na mahusiano na serikali. Ukiwa na mahusiano na serikali huwezi kuikemea. Sisi tunakaa kama co-partners, tunatimiza wajibu wetu. Ukikosea nitakwambia umekosea, ukifanya vizuri nitakwambia umefanya vizuri, ongeza tena. Maana yake wanaohudumiwa ni watu wa Mungu wanaotakiwa kuwa sawa kiroho, kiakili na kimwili. Kwa hiyo mkitushawishi tuwe na mahusiano, mnatutengenezea mazingira magumu ya kufanya kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema mateso hayatadumu milele, lakini yatakuwepo. Mwenyekiti, ungeniruhusu nikwambie, this is another chapter. Jipange tu, inawezekana yakatokea mengine. Usiogope. Yakija tumaini Bwana. Katika Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwambia Isaya, waambie hivi, Bwana aliyekuhuluku Yakobo asema hivi, usiogope, nitakuwa na wewe. Upitapo katika maji mengi hayatakuharikisha, upitapo katika moto. Biblia inaniambia hivi, kuna nyakati za kupita kwenye maji mengi, usiogope. Kuna nyakati za kupita kwenye moto, usiogope. Kikubwa ni kumtumaini nani? Kumtumaini Mungu. Ndivyo tunavyotakiwa. Ndugu zangu, tunaishi kwenye kizazi cha ajabu. Mambo ya kutisha yanatokea, ukatili usiokuwa na sababu ambao hata kuueleza huwezi kuueleza, unaendelea hata kwenye jamii zetu huku mlimani. Siku watu wanauaua watu ovyo. Kwenye ndoa watu wanafanyiana vitu vya kinyama. Kwenye familia ni migogoro kila asubuhi mpaka asubuhi. Maisha yamekuwa hohehahe, shaka la baghala. Mkubwa hamsikilizi mdogo, mdogo hamsikilizi mkubwa. Maisha yameharibika, yamechanganywa. Watesi wamekuwa wengi. Kila mmoja anapaswa kuwa shahidi. Na Mtume Paulo anasema, unajua ukombozi au uhuru si wanadamu tu wanaotegemea, hata viumbe vingine. Unapokaa kwenye jamii ambayo ina mateso, hata ng'ombe wanateseka. Ukikaa kwenye jamii ambayo inateseka, hata mchicha unateseka. Nenda Ukraine sasa hivi uone kama kuna mchicha una furaha pale. Ukikuta mchicha umemea una majivu ya makombora, hauvuti oksijeni yake sawa sawa, wala hautoi inayotakiwa kutoa sawa sawa. Vita au machafuko au jamii isiyokuwa na ustawi ina shida mpaka kwa sisimizi. Ndicho Paulo anachosema, hata viumbe vingine vimeingia kwenye mateso si kwa hiari yao, kwa sababu ya watu kupindisha kanuni na sheria. Ndugu zangu, katika Biblia tunayosoma na kila siku tunaambiana ibadani, amri kuu: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nguvu zako. Lakini amri muhimu ni ile ya kujifunza kumpenda jirani kama nini? Taifa letu, jamii zetu zitakaporudi kwenye kuwapenda wengine, hatutatendeana hiana, hatutadhulumiana, hatutafanyiana ukatili, hatutapotosha haki, hatutakuwa binafsi. Tutaogopa kupindisha haki za wengine. Ni wito wangu leo tunapotafakari habari hii, Mungu akuwezeshe wewe unayenisikiliza, kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa, kukaa kwenye nafasi yako. Kipindi hiki ni cha Kwaresma, ni kipindi cha toba na kurejea kwa Bwana.
Umetenda mabaya, tubu. Umedhulumu haki za watu, tubu. Umekuwa mtesaji, tubu. Ili Mungu aturehemu, ili Mungu atusaidie sisi kama taifa la Tanzania. Mimi najiuliza tu, hivi ni nini kimetokea hapa katikati? Sisi tumezaliwa tukijua sisi ni wamoja. Kwa kweli miaka ile tulikuwa tubaguani. Leo taifa likoje? Tu wamoja. Siku hizi ni rahisi watu kujipambanua kwa itikadi zao, watu kujipambanua kwa makabila au ukanda wao, watu kujipambanua kwa imani zao. Hatukuwa hivyo Watanzania. Mungu atusaidie turudi kulijenga taifa ambalo limeshikamanishwa katika upendo, uvumilivu. Ni lazima tuvumiliane. Jamani, hapa tumekaa hapa, kuna warefu na wafupi, sio? Kuna wanene na wembamba, kuna weupe na weusi. Wewe mweupe usinionee kwa sababu mimi ni mweusi. Wewe mnene usinikandamize kwa sababu mimi mwembamba. Ni lazima tuishi kwa kukubaliana. Waingereza wanasema let's agree with the disagrees and remain friends. Tutapishana kwa hoja kwenye mataifa ambayo tumepea sasa kwenye demokrasia ya vyama vingi. Tuna mawazo mbadala. Yaani mimi Mluteri ninagombana na Mkatoliki? Eh? Mimi Mluteri ninagombana na Mpentekoste? Hivi baada ya ibada tunakutana nyumbani? Si wajomba sisi? Si kaka na dada? Si tumeoleana? Tunagombana nini? Kwa nini katika muktadha wa namna hiyo, kama taifa lililojengwa chini ya misingi ya Mungu, tusishikane? Hoja zako na zangu tuziweke mezani, tukubaliane hata katika kutokubaliana. Lengo ni taifa hili liende mbele. Lengo ni taifa hili watu waliokosa haki wapate haki. Lengo ni taifa hili wanaoonewa wapate stahili zao. Lengo ni uchumi wa nchi hii uende mbele, elimu ya taifa hili inyanyuliwe, maisha yawe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu atusaidie katika ibada hii ya shukrani. Sisi tunaungana na wewe Mheshimiwa Mbowe kumshukuru Mungu, na nimeshukuru. Ungeweza kuamua tu kuendelea na shughuli zako, lakini ukaona hapana, nirudi kumshukuru Mungu. Mungu anasema yoyote ajaye kwake hamtupi nje kamwe. Mungu aliyekuwa pamoja na wewe kabla hujaenda gerezani, alikuwa na wewe ulipoenda gerezani, yupo na wewe hapa na atakuwa na wewe daima. Wajibu wetu sisi ni kupinga, kukemea na kukataa kwa nguvu zote yale yanayotutenga na Mungu na kusababisha mateso kwa watu wengine. Tukijifunza hivyo, taifa letu litabarikiwa na maisha yetu yatakuwa ya amani. Mungu wa amani aliyesema nasi katika ibada hii akubariki wewe, anibariki mimi. Na tunapotoka hapa, mwambie Mungu akusaidie. Nenda ukawe sauti ya haki na kweli, bila uoga wala mashaka, ili mradi huvunji katiba na neno la Bwana. Mungu akubariki sana.